Chafu. Kwa hiyo hii fence ni kubwa kwa ajili ya mitambo, lakini kama nilivyokuambia eneo letu ni square mita 4,000 za mraba, inaanzia pale kuanzia mwisho mpaka kule. Kwa hiyo tumechukua hii fence, strong fence kwa ajili ya kituo cha Hapana, inaendelea hadi mbele, hadi mbele.
Kwa eneo lenu linaishia hapa, inaendelea mpaka mbele. Sasa kwa nini hiki kisiwe ndani?
Ni kwa sababu ya eneo dogo, kwa sababu hii hapa haitakiwi kukaa pamoja na maji, haya maji hayatakiwi kukaa pamoja na chemba hizo, kuna chemba za fiber ambayo in case kama imebomoka inaweza ikaingiza uchafu kule ndani.
Kwa ni 20 by 20.
Fence ni 20 by 20.
20 by 20.
Yes. Lakini eneo lote
Subiri, subiri, subiri.
Nafikiri kama
Taarifa hajapata.
taarifa hajapata ni kwamba ujenzi wa 20 by 20 unasimamishwa mpaka ili tuweze kukidhi eneo.
Umenielewa?
Nimelichukua mheshimiwa.
Hakuna issue ya 20 by 20 hapa. 400 square meters hatuhitaji. Tunahitaji eneo kulinani vizuri. Kama eneo ni la kwetu, lazima tujenge fence ambayo itakuwa ya nanili. Separation ya hapa. Separation gani unayoiongelea hapa? Kwa sababu hii separation yake inaendana na chemba kule, si ndio?
Ndio.
Si machafu.
Ndio.
Maana yake ukiongelea kwamba kwa sababu hiyo basi na zile kule zisiwepo kule, kwa sababu na zenyewe ndio zinapitisha.
Tumelichukua.
Kwa sababu vitu vidogo vidogo hivi ndio huwa vinachelewesha nini? Miradi. Umeona? Je, vifaa vimeshafika?
Vifaa vimeshafika.
Active.
Viko Kigoma vyote.
Viko Kigoma.
Yes, ninavyo tayari.
Unavyo? Tukifika Kigoma nionyeshe.
Vipo.
Nivione vyote, kuna generator, kuna ATS, kuna nini?
Kuna transmission equipment,
Transmission equipment zote zitakuwepo, si ndio?
betri zote zipo.
Zipo. Basi tutaenda kuziona huko. Sasa bahati mbaya tutakuwa tumemnyima utamu DC. Lakini vikija ataviona. Mimi nikifika kule nikiviona, ndugu yangu nitakupigia, nitakwambia kwamba tumeviona, ili kuharakisha haya mambo. Mambo ya kujivutavuta sio, mimi sio muumini sana wa hivyo vitu. Sawa? Lakini otherwise kwenye quality kulingana na pesa ambayo ilikuwa imetengwa, naona kwamba kwa hapa hamjanikwaza. Kwamba mmesimamia vyema rasilimali za Watanzania, kwa sababu pesa hizi ambazo zinajenga regardless zinatoka wapi, mwisho wa siku tunakuja kuzinani sisi wenyewe kutokana na kodi zetu. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunasimamia kwa kina nini kinafanya nini na nini kimepangwa kufanya wapi, na muda ninachopigana nacho muda, muda wa ukamilishaji. Kama vifaa vimeshakuja, mzee niambie lini utaanza kunanili hapa?
Tumechukua mheshimiwa. Hii hapa tumepanga tarehe 1 Machi.
Tarehe 1 Machi.
Machi mwaka huu.
Kwa sababu gani? Vifaa vipo.
Ndio.
Kwa nini tusubiri Machi? Machi unaongelea ni kwamba mwezi wa pili unaenda kuupiga wote ukiwa umeuweka pembeni. Nini shida?
Shida iliyokuwepo ni kwamba tulikuwa tumemwambia huyo mkandarasi amalize jengo kusudi tuweze kuingiza equipment ndani.
Kuna generator hapa, si ndio?
Ndio.
Linasubiri mkandarasi afanye nini? Kuna ATS, generator ATS, si ndio? Linasubiri mkandarasi afanye nini?
Amalize hii civil work iliyoko hapa.
Civil work iko wapi? Hapa civil work ni kuweka kokoto, si ndio unachoongelea?
Ndio. Ndio.
Hapa akiwa na nini, kuna kazi gani hapa ina nini mzee?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kinachofanyika mzee ni nini hapa?
Ndio.
Hapa tunapiga na nini kokoto zile za kuzunguka kwanza hii kazi ina nini tu. Alafu unaweka vifaa. Tuingie kazini. Huyo atakayekuwa na nani atakuwa anafuata kazi ambayo tayari nyinyi mmeshamaliza.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tumelichukua, lakini tunachokiogopa pale ni vumbi wakati tutafunga zile precious equipment za transmission na kazi za civil zinaendelea nje. Hivi vifaa vya mkongo wa taifa havipatani kabisa na vumbi.
Hujawahi kuona magari yanasafirishwa afu yanakuwa yamefunikwa na nini?
Bye.
Hiyo nalo mpaka unikwambie namna ya kujiongeza. Mzee vipi?
Na kupumua pia pale, maana utazinyima hewa.
Hakuna cha kupumua, hakuna cha kupumua. Mimi ninachotaka ni kitu kimoja. Mzee, leta vifaa, funga vifaa, tafuta namna ya kuna nini, ngoma ianze kuna nini. Unajua 200 Gbps tunahitaji sana kwa sababu umesema kuna kale kanani ka 10 Gbps.
Ndio. Ndio.
Wateja wanatakiwa kuwa mzee hapa ni kwa makamu wa rais mzee. Au uelewi?
Tumelipokea hilo. Tumelipokea, natambua.
Unaelewa hilo?
Natambua.
Basi naomba hii kazi ifanyike kwa haraka.
Tumelichukua mheshimiwa.
Kwa sababu tukiwa tunajivuta tunanyima. Kwa mfano tukikupa miradi 10 utaweza kuisimamia?
Na uwezo wa kutosha.
Huna. Onyesha kwanza kwenye miradi michache kwamba you can manage to control time. We must be time conscious. Ni lazima muda ndo resources ambayo ni muhimu sana ambayo Afrika tunajikuta tunasahau hapo. Ili nione kwamba unaweza kumanage pesa kubwa, ni kuone kwanza kwenye pesa ndogo.
You cannot manage small money, you cannot manage bigger money. Eh? Nakuamini ni kichwa vipi tena?
Tumelichukua mheshimiwa.
Hebu watu wa hapa hapa Buhigwe ndio hizo fursa zibaki hapa hapa Buhigwe. Sijui tumeelewana? Loud and clear.
Tumelipokea mheshimiwa.
Haya.
Wewe. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Buhigwe safi! Chama cha Mapinduzi oye! Sijasikia CCM oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Naibu Waziri oye! Mawasiliano safi! Mheshimiwa Kundo Mathew, Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na ujumbe ulioambatana nao. Mheshimiwa Injinia Ireneo Dyegula, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wote, kamati ya siasa, wanachama na mashabiki wa Chama cha Mapinduzi, watumishi wa serikali mliopo, ndugu wananchi wote, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri, leo ni furaha sana kwa sababu nilikuwa naongea na baadhi ya kina mama hapa kabla hujafika, wakasema huyu naibu waziri ni Muha au ni kabila gani? Lakini kisa ni jina lako Mheshimiwa Naibu Waziri, Kundo. Huku kwa sisi Waha ukiongeza lu mbele ya jina lako inamaanisha kitu kizuri sana. Lukundo maana yake ni upendo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, wananchi wa Buhigwe wanakukaribisha kwa moyo wa upendo, wakiona ni umefika nyumbani na kitu ulichokileta kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kutuunganisha na mkongo wa mawasiliano kwa kutuletea mitambo hii na jengo hilo lilokuja kulikagua lenye thamani ya takriban milioni 900 ni maendeleo makubwa, ni uchechemuzi wa sekta ya mawasiliano. Tuko katika eneo la mpakani, tunahitaji mawasiliano kwa ajili ya shughuli zetu mbalimbali za kijamii, kibiashara, lakini hata kiusalama. Kwa hiyo kitu ulichotuletea Mheshimiwa Naibu Waziri ni muhimu sana kwa maisha yetu. Lakini vile vile kama alivyosema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, haya ni mambo ambayo yaliahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 na utekelezaji wake tunaona unakwenda kukamilika hivi karibuni. Kwa taarifa iliyotolewa, jengo litakamilika hivi karibuni, lakini pia mitambo ambayo inatakiwa kuwekwa humu imeshafika na muda si mrefu itawekwa hapa. Lakini nikichomekea kidogo, Mheshimiwa Naibu Waziri, wananchi wa Buhigwe wanasubiri kwa hamu chuo cha TEHAMA ambacho kitajengwa pale Songambele, na halmashauri yetu imeshatenga takribani ekari 50 kwa ajili ya shughuli hiyo. Mheshimiwa Naibu Waziri, wananchi hawa wamefurahi ujio wako, lakini pia wanafurahia zaidi huduma ya mawasiliano ambayo unaisimamia na unaendelea kutufadhili nayo kupitia kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu. Na nisiwe msemaji sana, baada ya makaribisho haya na wananchi hao kama unavyoona wana nyuso za bashasha, wanasubiri kukusikia wewe mwenyewe, wasikie sauti yako, lakini pia wabarikiwe na yale ambayo umetuletea kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu uweze kusema na wanabuhigwe. Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri.
Buhigwe hoi! CCM hoi! Ndugu zangu wananchi wa Buhigwe, kwa majina naitwa Mhandisi Kundo Andrea Mathew, kama ambavyo ametangulia kusema, ni mbunge wa jimbo la Bariadi na ndiye msaidizi wa Mheshimiwa Rais, nikisaidiana na kaka yangu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama, na mimi nikiwa katika wizara hii Tangu ilipoanzishwa. Kwanza kabisa napenda nitambue uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, pamoja na katibu na mwakilishi wa mkurugenzi. Nitambue uwepo wa wataalamu wote, nitambue uwepo wa kwaya ambayo imeimba vizuri na wananchi wote wa Buhigwe na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kwa sababu chama maendeleo hayana chama, na wanachama wale ambao wanatoka kwenye vyama vya wachache, natambua uwepo wao, na kwa ujumla ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Ndugu zangu, kwanza kabisa niwaletee salamu za Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amenituma nije niwasalimu sana wananchi wa Buhigwe, na ameniambia kwamba anawapenda sana, na pale majaliwa akiweza kupata fursa nyingine tena atakuja kuwasalimieni. Vivyo hivyo nina salamu za mtoto wenu kipenzi, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango, naye amenituma niwasalimie sana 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 wazazi wake wa Buhigwe. Ndugu zangu, natambua uwepo wa mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Felix, naye kwa sababu ya majukumu ya kibunge na ya utafutaji wa fedha za maendeleo katika jimbo lake, nami napenda kutumia fursa hii kuwafikishia salamu zake, na anasema anawasalimu sana na atakuja kwa ajili ya majukumu ya kibunge muda utakaporuhusu. Ndugu zangu, kama ambavyo amesema mwenyekiti wa chama, hapa tulipo tumekusanywa na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kama isingeandikwa, inawezekana leo tusingekuwepo hapa. Lakini kwa upekee kabisa tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuiongoza Tanzania kwa vitendo, kwa kuiongoza Tanzania kwa maono ya kusikiliza zaidi changamoto za wananchi wake na kuzitatua kwa vitendo. Ndugu zangu, mimi binafsi nashindwa kupata maneno mazuri zaidi ya kumwelezea rais wetu, lakini toshe kusema kwamba wao wataahidi, sisi tutatenda. CCM oyee! Ndugu zangu, bila kusahau kwamba ni kwa nini tunampongeza Mheshimiwa Rais. Tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu ya kituo hiki. Lakini kituo hiki kule ambako nimepita Nzega katika kituo ambacho kiko Bukene, nacho kimejengwa vizuri. Tumetoka Bukene tumeenda katika kituo kingine Ushirombo katika wilaya ya Bukombe, lakini sambamba na hivyo tumeenda Chato, kituo kingine kimejengwa. Tumetoka pale tumeenda Nyakanazi, kituo kingine kimejengwa. Tumetoka pale tumeenda Rusumo, kituo kingine kimejengwa. Vituo vingi vinaendelea kujengwa ndani ya mipaka ya nchi yetu, kwa sababu rais wetu hasemi maneno mengi sana isipokuwa anatenda. CCM oyee! Ndugu zangu, leo tuko katika kituo hiki katika wilaya ya Buhigwe. Kituo hiki kimeigharimu serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kiasi cha milioni 953. Kiasi hiki kinaunganisha njia ya kuelekea Manyovu ambapo kuna kilomita 18, lakini vile vile kuna njia ya kwenda Kasulu kilomita 37. Lakini ndugu zangu, kikubwa zaidi ni nini? Kikubwa zaidi ni matokeo baada ya kituo hiki kuwa kimefunguliwa rasmi. Na ninawapongeza sana TTCL kwa kazi nzuri sana ambayo wameifanya kwa usimamizi mzuri wa kiwango ambacho kinakubalika. Kwa hakika, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na chama chetu cha Mapinduzi, sote tumejionea jengo lina kiwango kizuri, lina ubora mzuri. Tunaamini kabisa hata vifaa vyetu Vitakapofika vitafungwa ili kuenda kutoa huduma yenye ubora unaotakiwa. CCM oye! Ndani ya CCM mambo ni mazuri kabisa kabisa. Ndugu zangu, tunafahamu kwamba kituo kimejengwa Buhigwe. Ni maelekezo yangu ambayo siyopinda sehemu yoyote, ambayo yamenyoka kama mfano wa rula, kwamba kituo hiki kitakapokamilika na vifaa vikawekwa, basi walinzi wa kituo hiki wasitoke nje ya Buhigwe, wawe wananchi wa hapa hapa Buhigwe, kwa sababu kila jambo jipya linapokuja iwe fursa kwa wananchi wa Buhigwe. Hayo ni maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa kila kinachofanyika ndani ya serikali yake kitazame zaidi maslahi ya wananchi pale ambapo mradi umepelekwa. Na sisi tunaendelea kusimama na maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na sasa tuko Buhigwe na maelekezo yangu yako hivyo, na wananchi wa hapa basi watashiriki kuwa na umoja katika kuhakikisha kwamba miundombinu hii ya mawasiliano inalindwa vizuri. CCM oye! Buhigwe oye! Dr. Samia oye! Na DC wetu oye! TTCL oye! Ndugu zangu, mimi kadri ninavyozidi kuongea najisikia kama vile nimefika nyumbani. Na namna ambavyo mmetupokea na namna ambavyo nyimbo zenu mmeziimba, kwa kweli Buhigwe mmetisha. Hii inaonyesha kwamba Tanzania tulimpata makamu wa rais anayetoka katika wilaya ya watu wenye akili kweli kweli. CCM oye! Buhigwe oye! Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, leo kazi yangu ilikuwa kujihakikishia zile fedha milioni 953 zimekuja kufanya kazi ambayo ilikusudiwa. Na mimi kwa macho yangu nimejionea kazi ambayo tulitarajia tuione, na ndiyo kazi ambayo nimeiona leo. Kazi ambayo tulitarajia ikishakamilika ikabadilishe maisha ya wananchi wa Buhigwe, basi kazi hii kwa namna ambavyo imefanyika na kweli itaenda kubadilisha maisha. Tulikuwa na kituo kadogo ambako kalikuwa kanaweza kuhudumia wateja wachache. Sasa kituo hiki kitakuwa na uwezo wa Gbps 200 kutoka ile iliyokuwepo mwanzoni 10. Sasa unaweza ukaona wateja wangapi wataweza kuunganishwa, mahakama zetu, mkuu wa wilaya, wakurugenzi, wananchi, Chama cha Mapinduzi, hata wale wanaotoka kwenye chama cha watu wachache, na wao tutawaunganishia, kwa sababu hiki ndio chama ambacho chenye ilani inayotekelezeka, chenye sera safi ambazo zimejikita kwenda kusikiliza na kupanua masikio ili wasiseme mengi, bali tunaenda kufanya mengi zaidi. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, kama ambavyo tumekuja, tumetumia mafuta ambayo ni ya walipa kodi. Mafuta haya ya walipa kodi, nisingependa kwamba nikarudi tena Buhigwe kwa sababu ya kuja kukikagua kituo hiki. Naomba nitoe maelekezo kwa TTCL. Hatua iliyofikiwa ni hatua nzuri kabisa. Naomba hatua za mwisho za kuweka vile vifaa iende kwa haraka, ikamilike kwa haraka, wananchi waanze kutumia huduma hii. Nisingependa kwenda kurudi na kufanya nipate mafuta mengine yanayotokana na kodi za wananchi, kuja kurudi kwenye mradi ambao ni ule ule ambao tayari nimeshaukagua. Huu utakuwa ni matumizi mabovu ya pesa za umma. Ndugu zangu wananchi, niwaombe kwa hekima na kwa heshima zote na kwa unyenyekevu kuwa Tukawe walinzi wa miundombinu hii. Tusiruhusu mtu yoyote aharibu miundombinu huu. Tunaona kabisa ile fence jinsi ilivyokaa, lengo lake ni kulinda vifaa ambavyo vitakuwepo mle ndani. Basi tukahakikishe kwamba kwa wivu mkubwa tunailinda miundombinu hii ili isiharibike, na ikiharibika itatubidi tuchukue pesa tena kuleta hapa. Badala ya pesa hiyo ingeenda kujenga barabara, ingeenda kujenga madarasa, ingeenda kujenga zahanati na kuchimba visima vya maji. Kwa hiyo ni vizuri sana tukiendelea kulinda miundombinu, minara yetu, mkongo wa taifa, lakini vile vile hata maeneo mengine na pamoja na anwani za makazi, itatufanya tuwe watu wa mfano. Tutafanyika kuwa jamii iliyostaarabika duniani kwa sababu tutakuwa tunapenda maendeleo. Na kwa bahati nzuri niko Buhigwe katika jamii ambayo imestaarabika sana, na kwa namna makamu wa rais alivyo, na ndivyo picha nzima ya Watanzania kuhusu Buhigwe. Ndugu zangu, na wapongezeni sana kwa kutupatia kiongozi bora kweli kweli ambaye anamsaidia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kutekeleza majukumu yake bila kuwa na mawazo yoyote, kwa sababu ana wasaidizi wazuri. Ana wasaidizi ambaye ni Dr. Philip Isidori Mpango, makamu wa rais, lakini vile vile ana msaidizi waziri mkuu ambaye ndo mkuu wa serikali bungeni, ambako bajeti ya serikali inayopitishwa ambayo ndiyo matokeo yake tunakuja kuleta kituo cha mkongo hapa Buhigwe. Buhigwe oye! Buhigwe oye!